Namna sasa, mpenzi mtazamaji, tuangazie taarifa ambapo mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga amewahakikishia wanafunzi kutoka eneo hilo waliotolewa kwenye mpango wa ufadhili wa masomo wa scholarship mwaka jana kuwa watalipiwa karo ili waweze kuendelea na masomo yao. Mbunge huyo alikuwa akiyazungumza yale wakati alipokuwa akitoa basari katika eneo la Musese Chwele.
Category ya kwanza ni wale wanafunzi walikuwa kwa scholarship na bado wako na deni shule, lakini bado wako kwa hiyo shule. Category ya pili, kuna wale wanafunzi walikuwa kwa scholarship, wakati walitoka kwa scholarship shule zikawaharas, wakawatoa shule, si ndio? Na wale wanafunzi wakati waliwatoa shule wakaenda kwa shule zingine ndogo. Na category ya tatu ni wale walikuwa kwa scholarship na walimu wakawaharas wakakuja nyumbani, lakini wameshindwa hata kupata shule ya kuenda na wako nyumbani. I want you to give me the school ambayo uko hapo. I also get the list in that school where you are and I go there myself to make sure nobody atawafukuza shule. Wale ambao wali drop school na wako nyumbani, I will send my officers kwa zile mashule ambaye walitoka.
Kwa hivyo nenya khusima mbunge wange niye napile ekura mala lundi simupila. Ndwalanga bulwale bukhaeleweka ta, ne bapima sebabubona ta, lakini Wele abubonanga. Nono abubona atenda luno, papa omupunge khundungira eschool fees iyo mwichukhulu wange. Papa Wele amubite chikhabi, niyacha nende niyakobola ibe chikhabi mungo mwewe.
Mimi nilifanya mtihani mwaka uliopita, alafu wazazi wangu hawakuwa kwa uwezo wa kunilipia karo. Ilikuwa nirudi CBC, lakini mbunge akakuja Hatiri na akakubali kunifunza kwa miaka 4. Sasa namshukuru tu mbunge na namuombea Mungu amjalie maisha mema na aweze kufunza watu wengine pia. Nasoma Tartar Girls.
Namshukuru Maulana kwa kunifikisha hapo, na naomba nimshukuru mbunge kwa kukubali kunilipia fee, na naahidi nitasoma kwa bidii ili nipite kufurahisha.